Sio siku ya kusema wagombea wetu watafanya nini. Leo sio siku ya kuwatoa nje hasa wagombea wetu. Lakini naomba nipeleke salamu moja tu kwa wapinzani wetu, ACT, CUF na vyama vingine vya upinzani. 2020 sio mwaka wa kujaribu kiongozi, na serikali na chama hatutothubutu kujaribu viongozi. Tunao viongozi ambao kimsingi wamepikwa na Chama cha Mapinduzi na tuna uhakika ni wabunge wetu. Tunachokuombeni wanachama, tembeeni kifua mbele, fanyeni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tuna uhakika tutashinda. Tuna uhakika tutashinda. Twalisema mchana kweupe hakuna giza. Kwa nini tutashinda? CCM tuliyoyaahidi 2015 tumeyatimiza. Na wananchi wa Zanzibar, wananchi wa majimbo yote ya Micheweni, nina hakika wanatambua uungwana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo nasema hawa ni wabunge watarajiwa na tuna hakika ya tunachokifanya watashinda. Kuna kazi moja tu mtusaidie wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kuanzia kesho, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, mguu kwa mguu, mpaka kieleweke. Kazi yenu kubwa, wafikeni wapinzani wetu, waambieni Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Wamakangale waambieni chama kimefanya nini. Konde waambieni chama kimefanya nini. Tumbe waambieni chama kimefanya nini. Micheweni waambieni chama kimefanya nini. Na maeneo mengine tembeeni mtaa kwa mtaa, jimbo kwa jimbo, nyumba kwa nyumba.
Wote tuko tayari. Wewe mwenezi sema, sisi vijana tupo.
Asanteni na naamini mko kweli. Lakini jengine la kufanya, waambieni ubora wa mgombea wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mheshimiwa. Waambieni Dr. John alisema kwamba chama hichi ni hapa kazi kuu tu, wakatania wakasema ni povu la soda. Waulizeni ni povu la soda ama bado mchaka mchaka unaendelea? Waambieni kuhusu Stiegler's Gorge inayoendelea Tanzania bara. Waambieni juu ya usimamizi bora wa amani na utulivu. Waambieni Dr. Magufuli amefanya nini ndani ya Tanzania. Lakini waambieni mgombea wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni mgombea pekee na hakuna wa kushindana naye. Tuna hakika ya ushindi wa zaidi ya 70%. Tuna uhakika tulichokifanya, tuna uhakika kwa tuliowapendekeza, na tuna 100% tutawashinda wapinzani kuliko jana. Tunawafahamu wapinzani wetu wanalala wapi, tunafahamu maskani za wapinzani wetu ziko wapi. Kazi yetu moja tu, nendeni waambieni wenzetu hawa wengine ili waelewe, wafike. Wafikeni, washikeni mkono wagombea wetu, watangazeni wanadini, na kwa uwezo wa Mungu msubiri tarehe ya kuapishwa wakiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini msubiri tiketi za kuelekea Unguja kumwapisha Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini msubiri tiketi za kutosha, za kutosha, za kutosha kuelekea bara kumwapisha Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yule baba hawezekani. Yule baba hawezekani. La mwisho kabisa, ili nimpishe mwenyekiti wangu, na kuombeni sana, kesho kampeni zinaanza rasmi. Kesho kampeni zinaanza rasmi. Tunakuombeni sana wanachama wetu, muhudhurie katika viwanja vya kampeni, waambieni wapenzi wenu, marafiki zenu wa upinzani, Wafike waje kusikiliza CCM 2025 ina malengo gani. Niwadokezeeni kidogo tu, niwadokezeeni kidogo. Chama chetu mwaka huu pamoja na yote lakini kimewekeza katika sera ya blue economy. Tunataka kuitumia bahari na mazao yote yanayopatikana baharini kuitajirisha nchi yetu. Ukisoma sera na mtazamo wa chama na mtazamo wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, anasema wazi atahakikisha anawekeza katika bahari. Baharini tuna mwani, baharini tuna majongoo, baharini tuna kombe, tuna mazao mengi, tuna samaki wa kutosha. Waambieni wavuvi kwamba ni mwaka wao wa kufaidika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bahati mbaya tukipata majukwaa tutawaambia sana kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lale lale kina mama msilale, sasa mapambano. CCM oye! CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara! Ng'ara CCM ng'ara! Vijana ye! Vijana mambo! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu katibu mwenezi wilaya Micheweni, mwenyekiti wa vijana wilaya Micheweni, ndugu mwenyekiti wa CCM jimbo la Micheweni, jimbo mwenyeji, lakini wagombea wetu wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu wanachama wenzangu, leo ilikuwa ni siku ya kupasha moto mitambo yetu, lakini pia ni siku ya kurudisha fomu wagombea wetu wa viti vya ubunge. CCM oye! Tumewaona wagombea wetu walivyochangamka na walivyoipania hii nafasi. Kwa maana hiyo, kama wao wapo tayari, na sisi tuwe tayari. Kama wao wapo tayari, na sisi tuwe tayari. Lakini naamini wao wapo tayari. Lakini vile vile imani yangu yaniambia na sisi tupo tayari. Tupo tayari? Tupo tayari? Basi waambieni kama hatudanganyiki. Waambieni CCM oye! Ndugu wanachama wenzangu, lakini hususan vijana, kwa sababu ndio waliojitokeza siku ya leo kwa wingi. Naomba wingi wetu huu basi tuhudhurie na kwenye majimbo yetu kesho tutakapozindua kampeni zetu hizi. Lakini nichukue fursa hii kuwaambia vijana, msishawishiwe, msiogope. Zama za kuogopa zimepitwa na wakati. Zama za vitisho zimepitwa na wakati. Usichakarishiwe nini? Mikuti. Au mtu mzima hatishiwi? Mtu mzima hatishiwi? Na sisi sote hapa ni watu wazima. CCM oye! Kama alivyosema mwenezi, leo ni siku ya kutanabahishana au ni siku ya kuambiana kesho ndiyo kesho. Kesho ndiyo kesho. Tunaanza kazi rasmi. Kwa maana hiyo, nawaomba mkifika huko Majimboni kwenu toweni hizi taarifa, kama kesho Chama cha Mapinduzi kitaanza kunguruma kwenye majimbo yake yote, la Micheweni, la Tumbe, la Wingwi, la Konde. Lakini kesho tutakuwa Wingwi, tutakuwepo Njuguni sokoni. Lakini kesho hiyo hiyo saa 8, kesho hiyo hiyo tutakuwepo Micheweni. Lakini kesho hiyo hiyo tutakuwepo Tumbe, lakini na kesho hiyo hiyo tutakuwepo Konde. Muda ni huo huo. Naamini vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio majeshi watakaoipa ushindi Chama cha Mapinduzi ili kiendelee na kuendelea. Naamini mwaka huu mtaonetaki kuambiwa jimbo la Konde ni la Hatibu Saidi. Tunataka tuondoshe hilo. Hatutaki kuambiwa jimbo la Wingwi ni jimbo la Juma Kombo, hana kifani ya lile jimbo. Hatutaki kuambiwa
Ndio mama. Sema mama, usiogope. Kipepo, kipepo.
jimbo la Tumbe. Hatutaki tuambiwe lile jimbo ni la Kipepo. Si hatutaki pepo. Hatutaki nini? Pepo. Sie tunataka nani? Amuri kwa jimbo la na hivyo hivyo jimbo la Micheweni washaanza kuliangusha wenyewe, kwa sababu walidhani tu, na hivyo ukweli ndio ulio, kama Sadamu hatomuweza Abdi. Kwa hiyo yule walioturudishia kwetu sie ni cha mtoto. Kwa maana hiyo jimbo hili mwenyewe sasa ni Abdi kwa uwezo wa Mungu, ikifika siku. CCM oye! Ni hivyo hivyo jimbo la Wingwi hatutaki Juma Kombo, yuko hapa kidogo, lile jimbo hatalitikisha. Na hivyo hivyo Konde tumechoka na Obama. Mara hii tutampeleka nani? Tutampeleka nani? CCM oye! Vijana nawashukuru sana, nawapenda sana, tupo pamoja muda wote.
Na sisi tupo pamoja.
Kunapotokezea tatizo lolote, simu zetu zipo free. Jisikieni huru, jisikieni huru. Nchi hii ni yenu, nchi hii si ya mpinzani, nchi hii ni ya chama tawala. CCM oye! Kwa hayo machache nawatakia kila la heri, mwende salama nyumbani, mfanye maandalizi ya kesho.